Angalia tenses, nyakati, present pamoja na past and last is future, nyakati tenses. So hakikisha tuende vizuri, usikose. Tunaangalia tenses zote. Umekuwa ukiteseka na tense. Sasa kwenye tense tutaangalia past, present na future, na zipo category zake nne zimegawanyika kama unavyoona. Kuna past simple, past continuous, past perfect na past perfect continuous tense. Vile vile kwenye present, vile vile kwenye future ipo kwenye kuna simple, kuna continuous, kuna perfect, kuna perfect continuous tense. Kwa hiyo twende salama, tutaangalia zote kwa pamoja. Tuanze na present. Present zimegawanyika katika makundi manne: present simple, present continuous unaoendelea. Present simple ni uliopo rahisi, present continuous tense unaoendelea, present perfect na mwisho tutaangalia present perfect continuous tense. Tutaangalia hatua kwa hatua. Tuanze na present simple. Kwanza kabisa lazima ujue hivi vitu hapa, kanuni. Mfano, I study. I study maanake mimi nasoma. Maanake hiki una tabia ya kila siku, ni kitendo cha kila siku kwamba huwa unasoma. I study. Sawa sawa. Mfano kwenye present simple tutaangalia vitu vitatu: fact, habits pamoja na schedules. Yani habits ni tabia, schedules maanake ni nini? Ni ratiba. Tutaangalia ratiba, mfano unafanya kila siku hivyo hivyo. Tuanze na present simple kanuni. Kwanza utaanza na subject. Subject ni nini? Subject ni wahusika. Sawa sawa, mfano she, e, it, you, we, they. Alafu itafuata verb msamiati, alafu na V1, yani base verb. Angalia she, e, it, hizi hapa hauongezi s. Add, no, she, e, it unaongeza it. Add s o e s to the verb. Sawa sawa. Lakini you, we, they haupaswi kuongeza s. Tuanze na kwenye fact. Kwenye fact hapa utaangalia mfano that is my phone, kwamba hiyo ni simu yangu. That is my phone, hiyo ni simu yangu. Sawa? Kwa hiyo tunaangalia kwenye fact kwamba ndio ni kweli simu ni ya kwako. Sawa sawa. Ehe. Kwa hiyo nimekwambia V1 ni base verb, ni subject au tuseme msamiati ambaye haibadiliki, inabaki kama ilivyo. Mfano go inakuwa go. Okay, tuangalie habits. Habits nimewambia kwamba ni tabia. So mfano he studies every day. He studies every day, manake yeye husoma kila siku. Yeye anasoma kila siku. Sawa, he studies. He ni yeye wa kiume. Inaandikwa e he, lakini maana yake ni he, yeye wa kiume. Sijui tumeelewana. Tumeongeza es kwa sababu ya he ambayo tulisema she, e, it, tunaongeza s. The same kwenye hii hapa. On weekends we play soccer. So kuna subject we ambayo hatujaongeza s kwenye neno play, play kwa sababu we, I, you, we na majina ya watu wawili hatuongezi s kwenye verb, yani kwenye msamiati. Sijui umenielewa. Umenielewa eh? Yes, kwa hiyo kwenye schedule nimesema ni ratiba. Mfano ratiba yani kwamba on weekends, sawa sawa. Sasa tuangalie kwenye mfano mwingine. Schedule, the store opens at 9 am, kwamba store hufunguliwa kila saa 3 asubuhi. Opens, tumeongeza s kwenye open kwa sababu store ni kitu kimoja, okay? Kwamba store opens at 9 am, inafunguliwa asubuhi. Na hii fact, water freezes at 0 degrees Celsius. Tumeongeza s kwenye freeze kwa sababu ya nini? Water, kitu ambacho sio water, haina wingi, ni maji. Maji ni maji, haina wingi. Kwa lazima tuongeze s kwenye freezes kwa sababu kwenye umoja tunaongeza s kwenye verb. Hiyo ni kwenye fact, ambao kitu cha kweli ambacho hakina uongo. Jamani, sijui tunaelewana. Kwa usisahau she, e, it kwenye umoja tunaongeza s kwenye verb, yani msamiati, lakini kwenye wingi hatuongezi s. Mfano I, you, we, they, hatuongezi s kwenye msamiati wowote. Naomba ieleweke. Mfano mwingine ya tabia habits, mfano I drink coffee every morning, kwamba mimi nakunywa coffee Kahawa, nakunywa kahawa kila asubuhi. Drink, I drink, nimeweka drink, sijaongezea s wala chochote kwa sababu I ni ipo kwenye, atuongezi s kwenye I, we, they na zingine. Kwa mfano wa pili kwenye habits kwamba she walks to work. She walks to work. She works to work, kwamba yeye anatembea kwenda wapi? Kazini. Nimetumia she alafu kwenye atuongezi s pale. Angalia hiyo alama ya nini? Maandishi yenye alama nyekundu. Tumeongeza s kwenye walk kwa sababu ya nini? She. She ni mmoja, umenielewa? She ni umoja, ndio maana tunaongeza s kwenye verb, yaani msamiati. Jamani, tuelewane hapo. Okay?
Inakuwa namna hiyo. So hapo mfano they eat dinner at 7 pm, kwamba wao wanakula chakula cha jioni saa 1 usiku. The train arrives at 6 and a half, kwamba treni inawasili kwenye saa 12 na nusu. Sawa sawa, treni inawasili. The train arrives. Arrives manake kuwasili au kufika. Sawa. Dinner ni chakula cha jioni. Sawa sawa. Ko inakuwa namna hiyo. Lazima ujue kwamba they auongezei s kwenye verb. Kwa verb yetu eat itabaki vile vile, lakini verb yetu huko arrive, kwa sababu the train, train moja, unapaswa kuongeza s kwenye kitendo. Kitendo chetu ni kipi? Ni arrive. So arrive, kuwasili, lazima tuongeze s. Lakini tuangalie mfano mwingine, habits, tabia. Habits, tabia, lakini tutaangalia pia huku. My brother plays the guitar. My brother plays the guitar. Manake kaka yangu uchezesha nini? Gita, upiga gita, kwa sababu my brother ni mtu mmoja, kaka yangu. Kwa play lazima tuongeze s. Mfano wa pili, we visit our grandparents every summer, kwamba tunamtembelea babu yetu kila majira ya kiangazi, yani yale majira ya joto tunasema summer, every summer, kwamba tunamtembelea kila majira gani? Yale majira ya kiangazi. Sawa sawa, yes. So it's that. Sasa tumemaliza present simple, wakati uliopo wa kila siku, wakati rahisi. Present continuous tense, I am studying. Kule tumesoma I study, manake ninasoma kila siku. I am studying manake mimi ninasoma, kwamba we use this tense to describe actions that are happening right now, kwamba tunatumia hii nyakati kwa ajili kwa kutumia katika vitendo vinavyofanyika wakati uliopo wa sasa hivi. Sasa present continuous tense, mfano I am studying, maana unaanza na subject ambayo tayari nimekwambia ni she, we, alafu is, am na are. Hizo ni auxiliary verb, lazima ziwepo, lakini verb yako lazima uongeze ing. Mfano I inaenda na am, mfano I am, na she, it inaenda na is, mfano she is, he is, it is, na you are, they are, we are, inaenda namna hiyo. Lakini verb yako uta plus na verb. Verb ni nini? Kitendo, msamiati. Verb mfano play inakuwa play, go inakuwa going, see inakuwa seeing, look inakuwa looking. So kwenye present continuous tense actually unaanza na subject is, am, are pamoja na verb inakuwa na ing. Mfano you are watching. You are watching this video right now. Manake hii video ipo wakati muda huu huu. Mfano ngoja nikwambie kitu kimoja ambacho hujawahi kusikia. Ukisikia present continuous tense ni wakati ambao unaelezea kitu ambacho unakifanya muda huo huo. Mfano, ulishawahi kuulizwa kwamba mtu anakuuliza unafanya nini, wakati anakuona unachokifanya, unakula nini, anaona unakula. Kwa ndivyo ilivyo. Mfano, I am speaking on camera. I am speaking on camera, tafsiri yake ni kwamba ninazungumza au ninaongea kwenye kamera, yani mbele ya kamera. Sawa sawa.
Kwa hiyo inakuwa namna hiyo. Mfano mwingine, an airplane is flying through the sky, kwamba ndege inapaa kupitia nini? Angani, inapaa angani, manake is flying. Verb, kitendo chetu ni fly, kupaa ndicho kitendo. Kwa kitendo unaongezea ing, afu unaenda na is. Is nimekwambia zinaenda na kwenye umoja. Mfano mwingine, they are playing chess, kwamba wao wanacheza chesi. She is talking on the phone, kwamba yeye anaongea na simu. She ni yeye wa kike. To kitendo hapo ni talking, kuongea. She is talking on the phone, kwamba anaongea na simu, si ndio? They are playing, they are playing, wao wanacheza. Mfano mwingine, I am cooking dinner. I am cooking dinner. Kitendo ni kupika, cook, ambayo tunaongezea ing kwamba mimi ninapika chakula cha jioni. Dinner ni cha jioni. We are driving to the city. We are driving to the city. Manake sisi tunaendesha kwenda mjini, city. Mji. Tunaenda kwenye mji. Sawa sawa. Mfano mwingine, the baby is crying. Kitendo ni kulia, kitendo ni cry ambayo ni kulia, ambayo ni kwamba tunaongezea ing. The baby ni mtoto, is crying. Na you are learning fast. You are learning fast, kwamba wewe unajifunza kwa haraka. Do you get something there? Kwamba wewe unajifunza kwa haraka. Mfano mwingine, he is fixing the computer. He is fixing the computer, kwamba yeye anarekebisha, yani anatengeneza kompyuta, anairekebisha. Okay, na I am listening to music. Ko mimi ninasikiliza mziki. Listening ni kitendo ambacho ni kusikiliza, na fixing ni kitendo cha kurekebisha. Maanake kuna kitu kime so tumeshasoma vitu viwili, I study ninasoma, na I am studying ninasoma. Tuangalie kwenye present perfect. Present perfect tutaangalia I have studied, yani kwenye wakati. Katika present perfect tunasema we use this tense when talking about how a past actions describe the subject now, kwamba tunatumia nyakati hii wakati tunaongea kuhusu subject imetenda nini au ni mhusika ametenda nini kwa muda mchache uliopita. Present perfect actually inakuwa na kanuni kama hivi: subject ambazo kuna she, you, we na they, na have au zile verb au vitenzi visaidizi kuna have na has, lakini unachukua V3. Mfano I, you, they, we zinaenda na have. Mfano I have, you have, they have, we have. Na she, he, it kwenye umoja, she has, he has na it has. Lakini verb lazima verb 3, ambao verb 1 ni kama go, verb 2 went, verb 3 ni gone. Mfano angalia hapa, I have studied English for 3 years, kwamba nimejifunza au nimesoma Kiingereza kwa miaka 3. Jamani, sikiliza kwa makini. Kule tumesoma ni nina au mfano nina, mimi huwa ninasoma kwenye present simple na ninasoma, I am studying. I study huwa ninasoma, I am studying ninasoma, na I have studied maana yake ni nimesoma. Sawa. So kwenye hii, this is a past action, ni wakati ambao umepita, but we are using it to describe who I am now. Tunaongelea vitu vilivyopita zamani na inaelezea mimi ni nani kwa muda huu. Umesikia? Ehe. Sasa huku tunachokiangalia maanake nime, mfano I have studied, kwamba nime, huku tunachoangalia nime, ume, wame, tume, ime. Sawa sawa. Okay, tuangalie mfano mwingine. She has eaten breakfast already, kwamba yeye amekula chakula cha breakfast, kifungua kinywa tayari, kwamba yeye amekula.
Kifungua kinywa tayari, au tayari ameshakunywa, ameshapata kifungua kinywa tayari. Ame, zingatia neno ame. Kuna nina, mfano ninakula na huwa ninakula na nime. Sasa hapa tunachokiangalia nime, nime kule tushaangalia nina. Sawa sawa. Mfano mwingine, she ate earlier and now she is not hungry, kwamba yeye alikula mapema na sasa hivi hayupo, hana njaa. Sawa. Kwa hiyo inakuwa hivyo kwamba yeye she ate earlier, alikula mapema and now she's not hungry, kwamba alikula mapema, kwa hiyo kwa sasa hana njaa, haisi njaa tena. So he has lived there all his life. He has lived there all his life, kwamba yeye ameishi huko maisha yake yote. Yeye ameishi huko maisha yake yote, ndio tafsiri ya hiyo sentence. Yeye ameishi, ame, zingatia ame, ameishi huko maisha yake yote. Kwa verbu au kitendo kinakuwa katika V3. Nimekwambia V1 ni yani neno V1 maana yake, ngoja nikutafsiria hapa. Kwa hiyo V1 ndo hii hapo do, do ndo V1, V2 ni did, did ni V2, V3 ni done, done hiyo ndo tunasema ni nini? Ni V3. Kwa hiyo kama unataka V3 nimeweka kwenye description, angalia kwenye description hapo nimeweka. So mfano mwingine, they have never been to Mexico. They have never been to Mexico. Wao hawakuwahi kuwa Mexico, hawakuwahi kwenda Mexico, hawakuwahi kuishi huko Mexico. Ndio hiyo tafsiri yake. Mfano nikasema I have never been to Mexico. Ukitoa they ukaweka I, maana yake nafsi ya I ya moja, I mimi, ina maana yake itakuwa sijawahi kuwepo huko, sijawahi kwenda Mexico au kuishi Mexico. So from the past until now they have no experience visiting Mexico, kwamba kutoka zamani mpaka sasa hawakuwahi kupitia au kutembelea tena Mexico. Okay? So mfano nikasema you have never been to Mexico, tafsiri yake ni kwamba wewe hujawahi kuwepo Mexico. Sijui unanielewa? Ehe, mfano mwingine I have visited Rome twice. Rome ni mji fulani hivi. I have visited Rome twice, kwamba nimeshatembelea Rome mara mbili. Twice ni mara mbili. Sikiliza kwa makini. The word twice maana yake ni kwamba mara ngapi? Mara mbili. Kwa hiyo ni kwamba I have visited Rome, kwamba nimetembelea Rome mara mbili tu. Sawa sawa. Mfano ukaweka hapo you have visited Rome twice, kwamba you ni wewe, si ndio? Kwa hiyo utakuwa wewe umetembelea Rome mara mbili. Hapo ina kwamba I went to Rome two times before now, kwamba nilienda Rome mara mbili kabla ya sasa. Mara ngapi? Mara mbili, maanake ni zamani. Mfano nikaweka we have visited Rome, kwamba sisi tumetembelea Rome mara mbili. We have watched that movie before. We have watched that movie before, kwamba tulishaangalia movie hiyo au tamthilia hiyo kabla, tulishaiangalia kabla hiyo movie. Ndio tafsiri ya hiyo hapo. Sawa. Hiyo tafsiri yake ni kwamba tayari wakati wa zamani ulishawahi kuangalia hiyo movie either mara moja au mara mbili. Sawa, kwa hivyo yes, so inakuwa hivyo kwamba in the past we saw that movie, kwamba wakati uliopita tuliangalia hiyo movie. Mfano he has broken his phone, kwamba simu yake imevunjika. He has broken his phone, simu yake ilivunjika au iliharibika. Mfano his phone is broken, Now because of something that happening before, kwamba simu yake imeharibiwa. Mfano mwingine, she has cleaned the house. She has cleaned the house, kwamba amesafisha nyumba. Okay, she has cleaned the house means she cleaned it earlier and now it is clean. I have finished my homework, kwamba yeye nimemaliza. Tafsiri yake ni kwamba nimemaliza kazi ya nyumbani. I have finished my homework. Sawa? So I did all the homework and it is done, kwamba nilifanya kazi zote za nyumbani na nimemaliza. So kwenye present tumemaliza present simple, present continuous, present perfect, bado present perfect continuous tense. Tuangalie. Okay, sawa sawa. So kwenye hii mfano I have been studying, kwamba nimekuwa nikisoma, nimekuwa nikisoma. Sawa. So tunasema we use this tense to talk about an actions that started in the past and continue non-stop in the present. Tafsiri yake kwa Kiswahili ni kwamba tunatumia hii nyakati kuonyesha kitendo kilichoanza zamani na bado kinaendelea hadi sasa. Kitendo kilifanyika zamani lakini bado kinafanyika hadi sasa. Imeeleweka? Ehe, so ndo hivyo. Mfano, I have been studying. So hii pia ina kanuni. Ya kwanza ni subject. Subject tushaangalia, kuna she, you, we, they and I na jina la mtu mmoja, na kanuni yake have, has na been. Sawa, unajumlisha na verb yako lazima iwe na ing. Mfano, I ni subject, have nachagua moja kati ya have, has na been kutokana na nini? Subject yako. Mfano, mimi nitachukua subject I, nitachagua have, alafu been lazima uchukue have been, alafu natumia kitendo soma ambayo nini? Studying, kwamba I have been studying, kwamba nimekuwa nikisoma. Nimekuwa nikifanyaje? Nikisoma. Kwa hiyo inakuwa namna hiyo, lazima tufahamu hivyo vitu especially ujue subject have, neno has na been inakuwaje. Lakini pia baada ya hapo utaangalia mfano, nitachukua subject I have been studying Spanish for 8 years. I have been studying Spanish for 8 years, kwamba nimekuwa nikisoma Kihispania kwa miaka 8, kwamba nimekuwa nikisoma kwa miaka 8. I started studying 8 years ago, ndo tafsiri yake. Mfano mwingine, I never stopped it and I am still learning now. Maanake ni kwamba mfano mwingine, he has been sleeping for 12 hours, kwamba amekuwa akilala kwa masaa 12. He has been sleeping for 12 hours, amekuwa akilala kwa masaa 12. Sawa, huo ndo mfano wake. Mfano mwingine manake ni kwamba he started sleeping 11, I mean 12 hours ago. Okay, and still asleep now. Bado na bado anafanyeje? Anasoma, analala. She has been working two jobs since February, kwamba amekuwa akifanya kazi mbili kwa tangu mwezi wa pili. Hii iko hivi, ukitumia present perfect continuous tense, tafsiri yake ni kwamba ulianza kazi kufanya na bado kazi ile bado unaifanya. Umeona? Mfano nikisema they have been travel for 5 weeks, kwamba wamekuwa wakisafiri kwa miaka 5. Tafsiri yake ni kwamba bado wako wanasafiri, bado wako wanasafiri. They have been travel for 5 weeks, kwamba wamekuwa wakisafiri kwa miaka 5, bado wanasafiri. Ndio hii tunatumia present perfect continuous tense kwamba their trip began 5 weeks ago, kwamba safari yao ilianza miaka 5 iliyopita. Mfano mwingine, I have been waiting for 3 minutes, kwamba nimekuwa nikisubiri kwa dakika 30. Yani iko hivi, ukitumia hii Present perfect continuous tense maana kitendo ulianza zamani na bado lipo linaendelea. Umeelewa? I have been waiting for 3 minutes. Manake amekuwa akisubiria kwa dakika 30 na bado yupo anasubiria. Ndio hii present perfect jinsi ilivyo. Mfano mwingine, we have been exercising every morning, kwamba tumekuwa tukifanya mazoezi, tumekuwa tukifanya mazoezi kila asubuhi. Manake hadi leo wanafanyaga hawa, manake bado inaendelea, ni kitendo ambacho ni wakati uliopo, lakini bado unaendelea, kilishapita lakini bado inaendelea, ndio maana tunaita present perfect tense. Umeelewa? We are still doing it every day, kwamba bado tunaifanya kila siku. Aya, present simple tumemaliza, tuanze wakati uliopita. Okay, thank you. Hakikisha unaelewa kwanza, rudia rudia hii video mara kadhaa ili uweze. Kwenye hapa tushaangalia present tumemaliza, tuje kwenye past. Kwenye past pia kuna past simple, past continuous tense, past perfect na past perfect continuous tense. Tuanze na moja kama jinsi ilivyo ada, past simple. Hakikisha unaelewa, kama uelewi andika kwenye comment. Hapa sijaelewa, nitairudia tena. Tuanze na past simple. Past simple ni wakati uliopita rahisi. Mfano, I studied. Sasa hapa tunachokiangalia ni vitu. Ili uelewe hii, angalia kwenye description uelewe vizuri. We used it when talking about an action that started and finished in the past. Kwamba tunatumia kuongelea kuhusu matendo ambayo ilishafanyika zamani na imepita. Mfano hapa tunaangalia vitu viwili. Kanuni ni subject, unaanza na subject muhusika, yani mfano she, you, we, alafu unachagua vitu vinini, vitu. Mfano go inakuwa went, do inakuwa did, see inakuwa saw. Haya, she worked last night. Huo ni mfano, she worked last night, kwamba yeye alifanya kazi usiku wa jana. She started and finished, kwamba yeye alianza kazi akamaliza. Mfano mwingine, he ate eggs for breakfast, kwamba alikula mayai kwa chakula cha asubuhi. I lived in Chicago when I was a child, kwamba niliishi Chicago nilipokuwa mdogo. I lived in Chicago when I was a child. Niliishi Chicago nilipokuwa mdogo. He eat, ate. See, eat ni chakula. Eat amani ni kula. Eat. Wakati uliopita wa eat kula ni alikula ni ate. Mfano mwingine, we visited Paris last summer, kwamba tulitembelea Paris wakati wa joto uliopita, ni wakati wa joto ni wa kiangazi, wakati wa kiangazi uliopita. They watched a movie yesterday, kwamba wao walitazama movie jana. Watched. Kwa tuna verb yetu au kitendo lazima kiwe na V2, sio V3. Mfano mwingine, I cleaned the house. I cleaned the house this morning, kwamba nilisafisha nyumba asubuhi hii. Nilisafisha nyumba asubuhi hii. Mfano mwingine, she cooked pasta for dinner, kwamba yeye alipika pasta. Guys, hii pasta, chakula cha pasta ushawahi kula? Nenda Paris, okay? She cooked pasta. Mfano mwingine, he called his mom last night, kwamba yeye alimuita mama yake usiku wa jana. Na mfano mwingine wa pili, we met at the cafe. We met at the cafe, kwamba tulikutana. Met ni V2 ambao ni kitendo kinabadilika katika wakati uliopita na kwa met, kwamba tulikutana kwenye cafe. Okay, sasa tuangalie past simple itakuwa imeisha hivyo. Past, kama uelewi, angalia na kwenye description pale uweze kupata maelezo vizuri. Past continuous tense tafsiri yake kwamba Tunaongelea wakati uliopita. Mfano, I was studying, nilikuwa ninasoma. Mfano, we use this to describe an action that was happening over time in the past, kwamba tunatumia hii wakati kuonyesha kitendo kilichopita bado. Mfano, tunaanza na subject, muhusika, was, were na unajumlisha na verb ing, was na were. Sasa I inaenda na were, I, you, they na we inaenda na were, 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 na she, e, it inaenda na was, was. Mfano, verb yako lazima iwe na ing. Mfano, I was studying when the phone rang. I was studying when the phone rang, kwamba nilikuwa ninasoma wakati simu inaita. Nilikuwa ninasoma wakati simu inaita. I was in the middle of studying, yani nilikuwa katikati ya kusoma, akili yangu imekaa kwenye kusoma wakati huo simu inaita. Nyingine, we were living in Canada when we got engaged, kwamba tulikuwa tunaishi Canada wakati tumepata mahusiano, engaged, yani tumejiengage wote wawili, okay? Ehe. So tafsiri ya present continuous tense, I mean past continuous tense, maanake tulikuwa tuna, tulikuwa tuna. Kariri hiyo hapo, write down, tulikuwa tuna. Sijui umenielewa guys. Ehe. Mfano mwingine, he was running when he caught the ball. Alikuwa anakimbia wakati ame caught, maana yake kushika, alivyoshika mpira. Alikuwa anakimbia wakati ameshika mpira, kwamba he was in motion running, alikuwa kwenye kitendo, kwenye motion ya kukimbia, sawa. And then caught the ball, baadaye akashika mpira. Si imeeleweka? Mfano, she was sleeping when I knocked. Yeye alikuwa analala wakati nilipogonga, nilipokuwa kugonga nini mlango. Mfano, yes, knocked maanake ni kugonga hivi. Okay, they were laughing all evening. They were laughing all evening, kwamba walikuwa wanacheka jioni nzima, yaani jioni nzima watu wanachekaga tu. Sasa tuangalie kwenye past perfect. Okay, tuangalie kwenye past perfect. Mfano, I had studied. I had studied. Hiyo tafsiri yake kwamba nilikuwa nimesoma. This sentence help us talk about something that happening before another action in the past. Tafsiri yake kwa Kiswahili ni kwamba ni kitendo kinachofanyika kabla ya kitendo kingine huko nyuma. Sawa, inakuwa na subject, yani wahusika, una plus na neno had, una plus na neno V2, yani V3, past participle V3. Sawa. Mfano mwingine kama nilivyokupa V3 ni ipi? Angalia kwenye description inakuwaje. Sasa mfano, Sarah had already left by the time he got home, kwamba Sarah tayari alikuwa ameshaondoka kwa wakati nilipokuwa nafanyeje, narudi nyumbani. Okay,